Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sasa tuendelee na darasa letu, na hii ni sehemu ya 4. Leo tunakwenda kuangalia mwanafunzi bora wa Yesu ni nani na anatakiwa kufanya nini. Kwanza kabisa tulisema ili uwe mwanafunzi wa Yesu ni lazima ubatizwe. Lakini ubatizo tu haukufanyi kuwa mwanafunzi bora wa Yesu. Mwanafunzi bora wa Yesu anapaswa kuwa na vigezo vifuatavyo. Kwanza tumeona wakati tunaangalia aina za wanafunzi kwamba mwanafunzi bora hakosi kuingia darasani. Wakati wote lazima awemo darasani na akifanya kile kinachompasa. Mwanafunzi bora wa Yesu ni lazima ajitahidi kuhudhuria darasa la Yesu. Na sisi tumesema kwamba darasa kubwa kabisa la Yesu ni kanisa takatifu, ambamo humo hufanyika masomo ya kila aina. Lakini tukasema somo lililo kubwa zaidi kuliko masomo yote ni adhimisho la misa takatifu, ambamo humo sadaka hutolewa, mafundisho mbalimbali na mahubiri hutolewa. Kwa hiyo mwanafunzi bora wa Yesu ni lazima ahudhurie darasa hilo, misa takatifu. Amri ya Mungu inasema shika kitakatifu siku ya Mungu. Moja ya namna ya kushika kitakatifu siku ya Mungu ni pamoja na kwenda kanisani kusali. Amri ya kanisa inasema hudhuria misa takatifu Dominika na sikukuu zilizoamriwa. Kwa hiyo hiyo amri nayo inatuamuru kimsingi kuwa wanafunzi bora wa Yesu. Wapo kila Jumapili kanisani, lakini pia na sikukuu za amri. Basi kwa sababu hiyo mwanafunzi bora wa Yesu ni lazima awemo katika darasa la Yesu ambalo tumesema darasa kubwa kabisa ni kanisa takatifu. Mwanafunzi bora wa Yesu lazima ajitahidi kuwamo kanisani na hasa katika darasa kuu kuliko zote, yaani kuhudhuria misa takatifu. Na anapohudhuria misa takatifu, mwanafunzi bora wa Yesu lazima atulie kanisani, asiwe mshikambili, maana usema Waswahili mshikambili moja humponyoka. Atulie kanisani, afanye lililompeleka, asiwe kama mwanafunzi mtukutu asiyetulia. Yeye atulie na asikilize kwa makini. Kristo Yesu anamwambiaje ndani kabisa ya moyo wake kupitia maadhimisho yanayoendelea? Kristo Yesu anamwambia nini kupitia mahubiri yanayotolewa? Kristo Yesu anamwamuru nini kupitia masomo yanayosomwa? Kwa hiyo mwanafunzi bora wa Yesu anapaswa kuwa mtulivu kanisani ambalo ndilo darasa la Yesu. Lakini mwanafunzi bora wa Yesu anapaswa kujishughulisha awapo darasani, maana mwili na akili usipovishughulisha vinalala. Unaweza ukawa mwanafunzi uko kanisani lakini ukapiga usingizi. Mwanafunzi bora wa Yesu hatakiwi kulala wala kupiga usingizi kanisani. Anapaswa kujishughulisha. Kama ni kuimba aimbe, wakati wa kucheza acheze, wakisimama asimame, wakati wa kupiga magoti apige magoti, wakati wa kutoa sadaka akatoe sadaka, wakati wa kukomunika akakomunike. Mwanafunzi bora wa Yesu lazima ajishughulishe awapo katika darasa la Yesu. Mwanafunzi bora wa Yesu lazima ajitahidi kuandika notisi, kuchukua yale anayoona ni ya muhimu.
Sisi ni binadamu, wakati mwingine tunasahau mambo mengi hata yaliyokuwa muhimu. Mwingine akitoka tu kanisani ameshasahau hata aliyofundishwa, lakini kama ameandika sehemu anayorejea, hata akiulizwa leo mmefundishwa nini, anacho cha kusema, ana sehemu ya kurejea. Kwa tabia ya Wakatoliki walio wengi, hawapendi kuandika kanisani, hawapendi kuandika kile ambacho kinagusa mioyo yao. Matokeo yake usahau mapema, na ndiyo maana hatubadiliki. Kumbe mwanafunzi bora wa Yesu lazima ajishughulishe kuchukua rejea, na sisi tujenge tabia ya kuandika mambo yaliyo mema ambayo Yesu anatufunza tunapokuwa katika darasa lake. Mwanafunzi bora wa Yesu inafaa awe na kitabu cha kujisomea, na kitabu cha mwanafunzi wa Yesu kinafahamika ni maandiko matakatifu, ni Biblia takatifu. Wakatoliki wangu wanaogopa kubeba maandiko matakatifu, wanaogopa kubeba Biblia takatifu. Kwa hili warokole wametuzidi sana. Mlokole anaenda kanisani na Biblia yake. Wakatoliki tunaona aibu, tunaona haya kubeba maandiko matakatifu. Tutarejea wapi? Tutasoma wapi? Kwa hiyo mwanafunzi bora wa Yesu lazima awe na kitabu cha rejea ambayo ni maandiko matakatifu. Mwanafunzi bora wa Yesu anapokuwa darasani lazima ajitahidi kusikiliza kwa makini Bwana wake anamwasa nini, anamkataza nini, anamwamuru nini, kwa sababu lengo la kuingia katika darasa la Yesu ni kufanyika watu wapya kuwa bora zaidi. Kama tuwezi kusikiliza maonyo, makatazo, maamuru na tukayafuata, basi maana yake hilo darasa halijatubadili na halitufaidii chochote. Kumbe mwanafunzi bora wa Yesu ajitahidi kutimiza mambo hayo, yaani kujitahidi kuwamo darasani, kanisani, lakini si kuwamo tu, kuwahi. Awahi darasani, awahi kanisani. Wakristo wengi wana tabia za kuchelewa, nakuta ibada imeshaanza na kuendelea. Huwezi kuwa mwanafunzi bora wa Yesu unayechelewa kwenye darasa. Basi ni lazima mwanafunzi bora wa Yesu ajitahidi kuwa anawahi darasani. Mwanafunzi bora wa Yesu awe tayari kujibu maswali yanayoulizwa na Bwana Yesu. Mwanafunzi aliye makini akiwa katika darasa la Yesu, kwenye maadhimisho, kwenye ibada, Yesu huongea naye ndani kabisa ya moyo wake na huuliza maswali kwamba haya yanayoongelewa mwanangu, wewe huwa unayafanya? Haya ninayokuamuru mwanangu, wewe huwa unayatekeleza? Sauti hiyo inaongea kabisa ndani ya moyo wako. Ni lazima uwe tayari kwa makini kusikiliza na kumjibu Bwana Yesu kila swali analokuuliza. Lakini mwanafunzi bora wa Yesu asiogope kumhoji Bwana Yesu, asiogope kumwomba Bwana Yesu jambo, maana Bwana Yesu yuko kwa ajili hiyo. Mhoji Bwana Yesu katika ukimya wa moyo wako, uwapo nyumbani mwake, uwapo darasani mwake, naye atakujibu. Muulize maswali yako, naye atakujibu na kukupa majibu sahihi na kukuelekeza.
Namna ya kufanya ili kuondoa dukuduku lako. Kwa hiyo tuwemo katika darasa la Yesu. Na nimesema kwamba tunapokuwemo katika darasa la Yesu tuwe na nia moja, lengo moja la kutaka kumsikiliza na kujifunza kwake. Maana wengine wanaingia katika darasa la Yesu wakiwa na mambo mengi hata ambayo hayajawapeleka huko. Mwingine anakwenda tu ili aangalie watu wamevaaje. Mwingine anakwenda tu ili watu wamuone amevaaje. Mwingine anakwenda tu kwa sababu ameona watu wengine wanaenda. Wahaya wanasema bagenda ngenda bagaruka ngaruka, yani wakienda anaenda, wakirudi anarudi, hata ajui kwa nini anaenda. Uende katika nyumba, katika darasa la Yesu ukiwa na lengo la kujifunza kutoka kwake. Mwanafunzi bora wa Yesu ni yule anayekaa mbele ya Ekaristi Takatifu ili apate kumwabudu, maana kama ni mwanafunzi bora anamkiri kuwa ni mfalme. Amwabudu, amtukuze, amsikilize. Na nimesema sasa hivi baadhi ya majimbo na parokia zina nyumba ambamo kuna uabudu wa daima. Hilo ni darasa ambapo Yesu anawaalika wale wanaompenda wakaingie humo wapate kumwabudu, kumsikiliza na kujifunza kwake. Hivi msiogope kumwendea katika Ekaristi Takatifu. Ni muhimu. Mbele ya msalaba wa Yesu, mwanafunzi bora wa Yesu ni yule anayetulia mbele ya msalaba wa Yesu na kujifunza upendo wake, na kujifunza unyenyekevu wake, na kujifunza upole wake, na kujifunza mateso yake, na kujifunza ahadi zake kwetu kupitia msalaba huo. Mwanafunzi bora wa Yesu niye anayetafakari na kusema naye atakuwa tayari kubeba msalaba pamoja na Yesu. Kwa hiyo mwanafunzi bora wa Yesu ni yule anayekaa mbele ya msalaba mtakatifu na yuko tayari kumsikiliza Yesu aliyeko msalabani. Mama Maria siku ile ya teso la Bwana alikaa chini ya msalaba wa Yesu na alimwabudu. Wakati mwanaye anapokata roho alikuwa pale msalabani. Sisi pia tukae na Yesu wa msalaba, tumsikilize anatuambia nini. Yohane pia alikuwepo chini ya msalaba wakati Yesu anakata roho, na kwa sababu ya uwepo wao ndiyo maana Mama Bikira Maria alimsikia akimwambia Yohane kwamba tazama mama yako, na Yohane akamsikia anamwambia kwamba huyu ndiye mwanao, anapomwambia Bikira Maria. Wasingekuwepo wasingeyasikia hayo. Tukijifunza kuwepo mara nyingi mbele ya msalaba wa Yesu, ataongea nasi na kutuelekeza ya kufanya. Mwanafunzi bora wa Yesu ni yule anayempenda mama yake Yesu, Mama Bikira Maria. Ni nani kama mama? Wawezaje kuwa mwanafunzi bora wa Yesu wakati umpendi mama yake? Maana Mama Bikira Maria ndiye aliyemleta Yesu kwetu. Na hivi kusema unampenda Yesu humpendi Mama Bikira Maria, hujui unalolifanya. Mwanafunzi bora wa Yesu ni yule anayekaa na Mama Bikira Maria, ni yule anayemwendea Yesu kupitia Mama Bikira Maria. Na ndiyo maana kanisa linatualika kuomba kupitia Mama Bikira Maria ili afikishe sala zetu zikiwa zimepata mastahili ya kimama, zimfikie Mungu wetu. Lakini nimesema mwanafunzi bora wa Yesu ni yule anayesikiliza ndugu wanasemaje, anayesikiliza ushauri wa jirani, ushauri mwema, Wa ndugu zao, wa ndugu zake. Mtu akikushauri kitu chema, hata kama ni mbaya wako, ingawa Mkristo hutakiwi kuwa na mbaya, lakini maadamu ni chema, kina pumzi ya Mungu. Maana Mungu hapangiwi aongee kupitia nani. Mungu anaweza akaongea nawe kupitia hata adui yako. Kwa hiyo kwa kuwa wote tumevaa sura na mfano wa Mungu, Mungu anaweza akapitia yoyote kukuletea wewe ujumbe. Mwanafunzi bora wa Yesu ni yule anayesikiliza mashauri mema kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki. Basi wapendwa ndugu zangu, yapo mengi ambayo mwanafunzi wa Yesu anapaswa kuyafanya ili apate kuwa mwanafunzi bora wa Yesu. Hayo ni baadhi tu niliyoyaainisha, nami naomba kuishia hapa. Kwa hiyo darasa lijalo tutaangalia kwa nini Yesu anatualika kuwa wanafunzi wake, kwa nini anatualika kukaa darasani mwake. Msifu Yesu Kristo.